فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa ndugu amemtamkia ndugu yake kwa kumwambia kuanzia leo wewe si ndugu yangu, nini hukumu ya jambo hili? Aljawab, amesema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, Suratu Nisa, kwamba mwogopeni Mwenyezi Mungu yule ambaye munaombana kwa ajili yake, na vile vile ogopeni sana kukata udugu. Vile vile katika surati Muhammad aya 22 na 23 amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, basi yanayotarajiwa kwenu mkitawala ndiyo mfisidi katika nchi, yani katika ardhi na maeneo mbalimbali, na mwatupe jamaa zenu na kuwakata, yani ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum, hao yani hao wafanyayo hayo ya kufanya ufisadi katika ardhi na kuwakata jamaa zao, hao ndiyo Mwenyezi Mungu aliyowalaani na akawatia uziwi na akawapofoa macho yao. Kwa hivyo hayo ndio malipo na hukumu ya mtu mwenye kukata udugu, kwamba huyo mtu amelaaniwa na Mwenyezi Mungu na ametiwa uziwi, hafahamu haki na amepofolewa macho, anakuwa hasikii wala haoni haki ilivyo. Kufanya hivyo ni kufanya makosa makubwa mno na ni dhambi kubwa, qat'ur rahim, dhambi kubwa sana. Kwa hivyo arudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna ugomvi baina yao, basi wafanye sulhu baina yao, na wala hakuna sulhu kwa kukata udugu, bali udugu lazima uungwe. Na ndio maana hata lile fuko la uzazi au rahim lilipoumbwa likasema kwamba Mwenyezi Mungu, na kuomba kwamba umuunge atakayeniunga na umkate atakayenikata. Kwa hivyo huyo amefanya makosa makubwa, arudi kwa Mola na kumsamehe ndugu yake ikiwa kamkosea, na ikiwa amekosea yeye basi arudi kwa kutaka radhi pia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndio njia sahihi. Vinginevyo yuko katika laana na uadui na kupoteza pia baraka katika maisha yake na riziki yake. Zimekuja hadithi pia kubainisha kwamba mwenye kutaka kukunjuliwa katika riziki yake, wayunsa lahu fi atharihi, na kufanyiwa upana au nafasi na muda katika maisha yake na baraka ndani yake, basi faliyasil rahimahu, amuunge yule jamaa yake. Kwa hivyo hayo ndiyo maelezo mafupi katika swala hili na jawabu lake. Wallahu ta'ala a'lam.